Tunaelekea ukingoni kumaliza mwaka. Je, yale mambo uliokuwa umepanga kuanzia Januari kuyafanya mpaka hivi sasa umetimiza mangapi? Mimi sina mengi, karibu katika Dondoo za NyikaTimes, mahali ambapo tunaangazia dondoo mbalimbali za kimichezo. Fuatilia dondoo zetu kwa karibu kabisa kupitia mitandao yetu ya kijamii. Pale Instagram tunatumia jina NyikaTimes, Facebook na YouTube ni Run Tanzania Initiative. Naitwa Magdalena Festo, karibu. Leo nitajibu swali, kwa nini wanamichezo wengi huwekwa kwenye maji ya barafu? Kuwaweka wanamichezo kwenye maji ya barafu mara nyingine hufanyika kama sehemu ya matibabu. Hii inajulikana kama tiba ya barafu na ina umuhimu kadha. Umuhimu wa kwanza, kupunguza maumivu. Barafu hupunguza hisia za maumivu ikiwa mchezaji ameumia au ana maumivu ya misuli baada ya mazoezi makali. Kuweka eneo lililoathiriwa kwenye maji ya barafu kunaweza kusaidia kupunguza maumivu. Umuhimu wa pili wa kuweka wachezaji kwenye maji ya barafu ni kupunguza uvimbe. Tiba ya barafu inaweza kupunguza uvimbe kwa kupunguza mtiririko wa damu kwenye eneo lililoathiriwa. Hii inaweza kusaidia katika kupunguza uvimbe na kuharakisha mchakato wa uponyaji. Umuhimu wa tatu, kuzuia majeraha zaidi. Kwa kuweka barafu kwenye eneo la jeraha au maumivu inaweza kusaidia kuzuia kuumia zaidi. Nikihitimisha, kupunguza athari za mzio. Baadhi ya wachezaji wanaweza kuwa na mzio wa barafu, lakini kwa ujumla matumizi ya barafu kwa muda mfupi hayasababishi athari kubwa. Inafaa kusema kuwa tiba barafu inapaswa kutumiwa kwa uangalifu na chini ya mwongozo wa wataalamu wa matibabu. Inaweza kuwa na manufaa kwa kurejesha haraka wachezaji kutoka kwenye majeraha madogo au maumivu, lakini inapaswa kutumiwa kwa busara kuepuka kusababisha uharibifu. Nahitimisha kinamna hiyo. Natumai hivi sasa mpenzi mtazamaji umeweza kufahamu ni kwa nini wachezaji wengi huwekwa kwenye maji ya barafu, ikiwemo wachezaji mpira au wanariadha. Fuatilia dondoo zetu za ukweli kabisa kupitia mitandao yetu ya kijamii. Pale Instagram tunatumia jina NyikaTimes, Facebook na YouTube ni Run Tanzania Initiative. Mimi naitwa Magdalena Festo, nikutakie wakati mwema. Kwa heri kwa sasa.